Ndio maana msalaba wako sisi hatuwezi kuubeba. Ndio maana ukiwa na shida ukitushirikisha, tunakwambia tunakuombea, tuko nyuma yako. Lakini unauliza mko nyuma yangu kilomita ngapi? Wakati mwingine wanasema tuko nyuma yako, wanakutia moyo tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila mmoja aliyeko hapa, Yesu amesema abebe msalaba wake. Mwangalie jirani yako, mwambie niko na msalaba yangu, kwa hiyo ya kwako usisogeze sogeze huku, jitwishe, usinibebeshe misalaba mingi, hata huu nilionao napambana nao. Yaani kila mmoja na msalaba wake hapa. Kila mmoja ana kitu ambacho wewe hujawahi kuona Mama Bishop na wachungaji wakisema tuingie kwenye maombi, kila mtu apeleke shida zake. Si umeona jirani yako anavyokomaa? Wengine mpaka wanalia na machozi, baba, baba. Maana yake msalaba umemlemea. Kila mtu yuko na msalaba. Amen. Misalaba ni mingi, lakini wengine nimewaambia asubuhi, wengine misalaba yao ni ndoa zao. Yaani alibeba mama ambaye kwa kweli ni majanga, aliolewa na mwanaume mateso, lakini ndio msalaba wake. Unasema mchungaji, kwa hiyo unamaanisha mume wangu tuvumiliane? Ndio msalaba wako. Kwa sababu hata wakati mnazungumza sisi hatukuweko. Mara ya kwanza mmepelekana hoteli, mmekula kuku, sisi hatukula kuku. Yaani waule mlikula soda, juisi, mkachoma nyama choma wakati mnaweka mipango yenu ya kuoana. Sisi hatukuweko, hatukuweko, mlikuwa peke yenu mmependana. Leo mambo ya moto ndo unatushirikisha. Mbona kwenye kuku ulikula peke yako? Mbona kwenye vile vingine ulienjoy mwenyewe? Leo mambo ya moto ndo unasema jamani munisaidie kubeba msalaba. Tungeanzia kwenye kuku. Yaani kuku ule mwenyewe, soda unywa mwenyewe, yaani kile raha mwenyewe. Leo mateso yamekuja ndo unatushirikisha. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Huo ni wako.